Let me tell you this secret.
Mwanaume hariziki na kumtazama mwanamke,
A man, he is never satisfied looking at a woman.
anahitaji amtazame, amuone kila wakati,
He wants to look at her and see her every time, at all times, and without being satisfied.
muda wote ule, na bila kuridhika. Hiyo ni siri ambayo Bwana aliweka ndani ya mwanamke ili Adamu ajisikie kwamba yule aliyeletewa
And that is a secret that a woman, a God placed in a woman, so that Adam, if you see the one who was brought to him, he touches her.
anamhitaji, anamhitaji.
Or he needs her.
Umbile la mwanamke, umbile la mwanamke, bila kuambia hili ni siri.
The body of a human, I'm telling you this is a secret.
Mungu wa wana wazima, watu wazima, ukuwa una sura mbaya, ukuwa na sura nzuri, toka hapa kwa manguo kana kwa barabara, watu wanafanya maafisa na magari.
You are all adults. Whether you are ugly, whether you're beautiful, go here, sit or wear clothes and sit on the road. People will have accidents.
I'm telling you the truth.
Or I'm telling you the truth.
Kama haujijui, hiyo ni siri na nakuambia.
If you don't know yourself, and that is the secret I'm telling you, take off your clothes and sit on the road.
Vua manguo kama barabarani, accident itafanyika hapa sasa hivi.
An accident will happen.
Una silaha lakini haujui kuitumikisha.
You have a weapon, but you don't know how to use it.
Unaazima azima silaha kwa sababu yako ambayo uko nayo haujui kuitumikisha.
You're just borrowing weapons because the one that you have, you don't know how to use it.
Na hapo ndipo shetani alipata uelevu, kwa sababu alijua kwamba mwanamke Mungu alimuumba kwa kipekee, lakini yeye mwenyewe hajitambui.
And this is where the devil, he got his smart, because he knew a woman, God created her in a special way, but herself, she doesn't recognize, she doesn't know that if this world is going in destruction, it's because the devil, he has taken that women, they are special, that has influence over other people.
Kama huu ulimwengu wa leo unaona unaenda na haribika, ni kwa sababu shetani amevumbua kwamba mwanamke ni jambo kubwa na kuinfluence wengine. Leo hii ukiweka shopo yako ya manguo ya baba hapa na shopo ya manguo ya mwanamke hapa, wewe mwenyewe unaweka ya baba na kulipa renti ya ile nyumba itakushinda.
Today, if you bring shop a women's men's clothes and women's clothes, you who has men, you and paying the rent for that house will fail.
Utakuja kufukuziwa hivi na za renti zitakushinda.
You will be kicked out and you fail.
Unajua ni juu ya nini?
What do you think?
Shetani ameelewa kwamba kuushika mateka huu ulimwengu, nishike kwanza wa mama, kwa sababu hawajui siri iliyo ndani kwao.
The devil understands that to capture this woman, I need to capture women first because there's something within them.
Huku nguo zinashonwa usiku mchana za aina zote, mwingine wa humu, mwingine wa humu, wa kutoboka humu, wa kufanya hivi.
Clothes are made day and night of all the others are this side, the others have hole, have hole in That is all because the devil knows, he knows the fact that the body of a woman is a great weapon and it's enough.
Hiyo yote ni kwamba shetani ameujua juu ya mwanamke kwamba mwili wa mwanamke ni silaha tosha, lakini mwanamke mwenyewe hajitambui,
But a woman herself, she doesn't understand.
anaenda na azima masilaha, anaazima ukali, anaazima matusi, anaazima vile vyote havitakusaidia.
She goes and she's borrowing the weapon. She's borrowing anger. She's borrowing insult. She's borrowing. That won't help you.
Hauwezi kutikisa mwanaume na ukali,
You cannot shake a man with that.
hauwezi, kwa sababu ukali uliumbwa ndani mwake.
You can't. Because the anger was created in a man, and He gave that to him so he can lead you.
Bwana alimpa ukali kwa sababu ya kuongoza. Kwa hiyo ukikuja kwa ukali unamkuta.
So if you come to him in anger, you will fall.
Wewe ukifanya ukali mara mbili, yeye anaongeza 4 times, kwa sababu ni domain yake.
If you act of anger for twice, he will do it four. Because it's his domain.
Bwana alimpa ukali kwa sababu ya kuongoza.
God gave him the anger so he could lead you.
Sasa hiyo sio silaha yako.
But that's not your weapon.
Ukiazima hiyo utashikwa mateka.
If you borrow that one, you will be captured.
Achana na hiyo silaha.
Leave that weapon.
Mwanamke anahitaji kukaa na mwanaume.
A woman needs to sit with a man.
Acha kuazima silaha, acha kudanganya.
Don't borrow the weapon. Stop lying.
Ase utapewa 700.
He said you get 700.
Wote wanalipa 700.
Those who know 700, so they can leave their husband.
Juu waachane na mabwana. Wote kwa kufuatilia kutafuta mabwana tena.
They're all in Africa looking for other men.
Ujua nini basi kwa 700?
Unasema kweli papa, pointi ya kuipo unasema.
Why didn't they wait for to keep their 700?
Acha kuazima silaha, utashikwa mateka.
Stop borrowing weapons. You will be captured.
Mwili wako, sauti yako, maneno ya kinywa chako ni silaha tosha kama unajua kuitumikisha.
Your body, your voice, the words that come out of your mouth, they are enough weapons if you know how to use them.
Hekima ya Bwana, omba hekima ya Bwana ujue kutumikisha yale ambayo Bwana alikupa.
The wisdom of God. Pray for wisdom from God so that you know how to use what God has given you.
Hekima yako itaongoza jamaa yako.
Your wisdom will lead your family.
Amen.
Amen.
Wanawake wameshika majamaa.
Your women that hold the family.
Mwanamke akidecide kwamba nataka katika nyumba hii muwe amani kwa watoto, kwa mume, 100% ya amani ya nyumba anaweza kuwa almost na 70% ndani ya nyumba.
If a woman decides that in this house I want peace, in my children, in the husband, in 100% of the peace in the house, she can have 70% In that house.
Na akiamua kuivuruga katika ile nyumba, iko almost na 90 something percent ya ile kutokosa amani.
And if she wants to cause destruction in the house, and 90-something percent of it will be the fault of the mother.
Ukijitambua
If you recognize yourself, you realize who you are and the way God created you.
jinsi Bwana alikujenga kabisa, kama Bwana alijisikia confidence ya kusema huyu ambaye nimemtambua, nimemtengeneza, Adamu atamfurahia, na kabla Adamu hajamuona
If God felt the confidence to say, this one who I have created, Adam will be happy with her. And before Adam sees her,
hawezi kucontradire Mungu.
you cannot contradict God.
Anajua alichoweka ndani ya mwanamke,
He knows what he put inside a woman.
anajua alichoweka ndani ya mwanamke.
He knows what he put inside a woman.
Kabla Adamu hajamuona, anamletea hivi, anaangalia,
Before Adam saw her, he looked, he created this and said, and he loved, and he was broken, and he felt to be near her.
akapenda sana, akavutiwa sana, na akajisikia kuwa karibu yake masiku yote.